Safari ya maisha kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea. Unaweza ukazaliwa mzima na baadaye ukaja ukapata ulemavu. Hiyo pia imewatokea watu wengi sana katika safari ya maisha ambayo hatujui mwisho wetu ni nini. Kila siku tunalala, tunaamka na maisha yanazidi kuendelea. Leo nimekutana na mama ambaye anafahamika kwa jina la Masha Mbise ambaye ana ulemavu. Sababu ya ulemavu wake ni alipata ajali ya gari. Gari ilikuwa imemgonga na akapelekea uti wa mgongo kutofanya kazi yake vizuri. Na kilichonifanya nifanye naye mazungumzo ni kwamba amekuwa akitunga nyimbo na kufanya ususi wa vikapu ambavyo wamekuwa wakibeba wakina mama. Nyimbo ambayo amekuwa ameimba leo ni nyimbo ya kuendelea kujikinga na Uviko 19. Ameimba mbele ya Waziri Jenista Mhagama. Ameimba vizuri sana, kitendo ambacho mpaka waziri akasimama akaenda pia kusimama pale ambapo walikuwa amesimama yeye anaimba. Ilikuwa ni jambo nzuri sana kwake na tukaweza kuzungumza ilikuwaje na hii hali ambayo upo nayo, uliwezaje kuingia studio na kufanya record na wimbo kuwafikia watu. Ameweza kuelezea pia tatizo lake lilivyoanzia, sanaa yake na kila kitu. Stick around with Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.
Naitwa Masha Mbise.
Okay. Hongera kwa nyimbo nzuri ambayo umeperform mbele ya waziri. Ilikuwaje wewe umeimba mbele ya waziri, umejisikiaje? Furaha yako ipoje?
Aise, furaha yangu imeongezeka maradufu, maana wimbo nimerekodi tokea mwaka jana tarehe 23, tarehe 26, no tarehe 27 mwezi wa 3, lakini haukuwahi kupigwa mahali popote. Na kile nilipojaribu kuomba angalau kufanya interview ikawa nakataliwa. Kwa hiyo leo nilivyoimba mbele ya waziri, kwa kweli nina imani kuwa Mungu amesikia kilio changu.
Ilikuwaje ukaenda studio ukaimba wimbo ambao unahusiana na masuala mazima ya corona?
Ya, ni mara tu baada ya kutokea hili tatizo, nilipokuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 ndipo nilipata hilo wazo nikaandika kabla sijapata nafasi ya kurekodi. Nilihangaika sana kuomba wadau wanisaidie niweze kurekodi, lakini ikawa imeshindikana. Lakini baadaye tatizo lilikuja kuingia hapa nchini baada ya waziri kutangaza tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka jana, Ummy Mwalimu ambaye alikuwa ni waziri wa afya kipindi kile, alivyotangaza, wiki moja baadaye Maniota ambaye ni producer akatoa tangazo TBC akasema kuwa kama kuna msanii yoyote ambaye atakayekuwa ana wimbo kuhusiana na corona atakuja kurekodi kwangu bure. Ikawa imetoa hiyo ofa. Nilisikia na nikawa nimewatafuta watu wa TBC, nikaomba mawasiliano ni jinsi gani nitaweza kumpata Maniota ili niweze nipeleke yale mashairi ambayo nilikuwa nimeandika muda mrefu. Kwa hiyo nilipokwenda na kweli ikawa nimerekodi pasipo kutoa chochote. Yeah, ndio.
Ilikuwaje sasa siku ya kwanza studio umeingia na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza unakutana na Maniota, hofu yako ilikuwaje?
Yaani kama ulikuwepo, nilikuwa na hofu kwanza lile jina na ukizingatia watu walio nani watu wakubwa. Kasema ese huyu mtu si atanielewa, sijui na hii hali niliokuwa nayo ya ulemavu, maana watu wenye ulemavu mara nyingi naona sana unyanyapaa. Na hata vile nilivyokwenda ile hofu yangu ikawa imejidhihirisha, maana ni baba ambaye amepaa hewani, ni mnene. Yaani amekaa kimafia lakini
Akakwambiaje alipokuona?
alinipongeza kwanza akasema, yani kwa mara ya kwanza tokea nitoe ile tangazo zilipita, hii ni wiki ya pili sasa, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja kurekodi wimbo hapa. Wewe ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo nimefurahi sana ujio wako. Kwa hiyo ni yale mapokezi yake tu ikawa nimepata faraja. Kwa hiyo kwanza nikamuuliza nikasema, hivi wewe ni Maniota mwenyewe? Akasema ndio ni mimi. Akasema du, yani sikutaraji. Alikuwa ni mwema, ni mkarimu, na japokuwa kwanza nilikuwa sijui lolote. Mimi ule wimbo nilijua tu kuandika, lakini kutafuta sauti ilikuwa siwezi. Na vile nilipojaribu kuimba kwa ile sauti ambayo alitoka nayo nyumbani, akasema subiri. Kwa hiyo kakaa kwa muda kama masaa mawili anatafuta melody mzuri, ndipo biti kaitafuta mwenyewe, ikawa ameimba mwenyewe kama demo fulani hivi. Akasema isikilize hii hapa. Ikawa amenipa, akaniwekea kwenye simu, nikarudi nyumbani Gongo la Mboto. Nilikaa wiki mbili baadaye ndipo nikarudi tena pale studio, lakini kila nikifanya mazoezi ikawa namtumia voice note kwenye simu, ikawa sikia anasema hapana, bado zidisha sauti na rekebisha baadhi ya vipengele. Kwa hiyo nilichukua kama wiki mbili, ndipo baadaye nikaenda tena nikarekodi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tulirekodi kwa usalama na amani, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale hasa katika upande wa usafiri, lakini namshukuru Mungu tulikuwa tumerekodi kwa usalama.
Na mpaka saizi mnawasiliana na Mani Water?
Ya, mpaka sasa bado tunawasiliana. Na si wimbo tu wa corona. Maana wimbo wa corona ni wimbo wa 5. Nilishaanza kurekodi nyimbo zingine tokea huko mwanzo. Mwanzo kabisa nilirekodi mwaka 2008 mara baada ya mauaji ya albino kuanza hapa Tanzania. Ndio ikawa nimerekodi wimbo kwa studio nyingine kwa Dr. Mandai. Ni kule kule Mombasa. Wimbo mwingine wa pili ikawa nimerekodi kwa Said Fella. Pale nirekodi wimbo mmoja wa kupinga unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ule wimbo wa kwanza ambao nilirekodi kwa Mandai mwaka 2015 wa CCM, nikarudia tena baada ya kurekodi wimbo wa corona mwezi wa 3, mwezi wa 6 vile Liza alivyokuwa amepata ile Tanzanite, nikapata wazo nikasema ngoja niongeze hivi vingine, nikafanya remix. Kwa hiyo ile wimbo wa CCM nimerudia tena kwa mara nyingine ya pili kwa kumpongeza marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwa zile jitihada zake ambazo alizifanya.
Hongera sana kwa hilo.
Aisee, asante sana.
Kitu gani ambacho kimekutokea katika harakati zako za maisha kwenye mziki, wakati unaenda kurekodi unarudi mpaka ukataka kukata tamaa, lakini ukasema ngoja niendelee kupambana?
Nilikata tamaa mara baada ya kurekodi wimbo wa pili wa kuipongeza Chama cha Mapinduzi kipindi Mheshimiwa Kikwete anaachia madaraka kumwachia Magufuli, ikawa nimetunga tena wimbo wa pili wa CCM. Ule wimbo tena Dr. Mandai mwenyewe ndo ambaye alikuwa amenishauri. Mimi nataka tu kurekodi wimbo wa walemavu, lakini Dr. nilipokwenda pale kurekodi kwa mara nyingine ya pili akasema ule wimbo wa albino wa mwanzo ulishakulipa, ikasema yani sijapata mafanikio yoyote. Akasema sasa unapotaka tena kuimba wimbo wa walemavu unapata mafanikio, maana mimi naona tu nazidi tu kupata hasara. Kwa nini usingeimba nyimbo za siasa? Huenda kwa vile huu ni mwaka wa uchaguzi, inawezekana pia baadhi ya viongozi akakuona ukawa unapata ofa kipindi cha kampeni, hata gharama zako zitarudi haraka sana. Mimi nitakusupport. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, maana kwanza kuimba zile nyimbo za siasa ni kama waimba taarabu, mipasho, inabidi waumize wengine. Nikutana na changamoto. Kwa hiyo nikalazimika, na kwa vile baba naye pia ni mwana CCM akaniambia na kushauri mimi kwa vile ni mwana CCM tunga wimbo wa CCM. Kwa hiyo kweli ni baba yangu vile vile marehemu Mzee Mbisi alikuwa pia mwana CCM, alikuwa ni diwani. Pamoja alikuwa amefariki mwaka 99, lakini bado alikuwa ni diwani kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini sikufikiria kujiingiza katika masuala ya siasa. Hivyo nilivyoambiwa vile ilikuwa ni changamoto kwangu. Niliimba ule wimbo baada ya tabu sana, nilirekodi, lakini sikufanikiwa kama vile nilivyokuwa natarajia. Wimbo ulikaa ile ile siku ambayo nimerekodi. Nakumbuka nilirekodi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2015. Siku ile ile nikapeleka ofisi ya TBC. Pale akasema, walivyosikiliza akasema wimbo ambao tutaupa kipaumbele kupiga ni ule wa albino. Japokuwa umesha haya mauaji sasa hivi kidogo hayana nguvu, yamepungua, lakini huu wimbo wa CCM hatutapiga kwa vile hii ni studio, yani ni station ya taifa. Kwa hiyo kipiga wimbo wa CCM itakuwa kama vile wanaweka upendeleo kwa chama kimoja. Kwa hiyo akasema hizi zingine labda upeleke ofisi za Uhuru FM na Magic FM kwa vile zile pale ni ofisi, ni redio za chama. Nikapeleka. Kwa hiyo hizo nyimbo zote nilipeleka siku hii moja tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2015. Lakini mpaka kampeni zinaisha ule wimbo haukupigwa hata siku moja, mpaka uchaguzi umepita, rais kapatikana. Kwa sasa hivi ninajishughulisha na masuala ya ujasiriamali, ninatengeneza mikoba, urembo wa kina mama, shanga za shingoni, za kiunoni, hereni, bangili na fuma pia mashuka natengeneza na batiki. Ndizo kazi ambazo ninazozifanya kuendesha maisha. Huku nikiendelea na masuala ya uimbaji, japokuwa yameisha niumiza, lakini sina jinsi tena. Muda mwingine nagusa tu kutokana na matukio ya kibinadamu yanapojitokeza. Yeah.
Ulizaliwa ukiwa una hali hiyo au ulizaliwa ukiwa unatembea vizuri kabisa?
Nilizaliwa nikiwa mzima mwaka 99, ikiwa tayari nimeshaolewa nina mtoto mmoja wa kike, nikagongwa na gari iliyopelekea kuwa mlemavu mpaka hivi sasa. Kijijini kwetu Mikunda, kijiji kinaitwa Mikunda, kiko kati ya Mkundi, tarafa ya Mahuta, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara. Yeah.
Na ulikuwa upo kwenye familia.
Nilikuwa niko katika familia, na hata ile nilivyogongwa alikuwa ni mbele ya nyumba yetu, na ilikuwa tayari iko kwenye ndoa na mtoto mmoja ambaye namzungumzia. Yeah.
Maisha ya pale sasa yakaweje mpaka hii leo?
Maisha yalikuwa magumu, kila kitu kilibadilika. Naliona kama ndoto zangu zote zimeishia kitandani. Maana wakati napata na ile ajali ndio kwanza ilikuwa ni binti mdogo wa miaka 20. Kwa hiyo nione nini ndoto zangu zote zimeishia tu pale kitandani. Niona kama vile ua ambalo limenyauka kabla halijachanua. Kwa hiyo nilikata tamaa ya maisha. Ila mwaka 2008 nilijiunga na mafunzo ya ufundi kwa watu wenye ulemavu Yombo Dar es Salaam. Ndio nikatoka kule kijijini Mtwara nikaja mjini kuja kujiunga na hayo mafunzo ya ufundi kwa watu wenye ulemavu Yombo. Yeah.
Na wakati huo mme wako alikuwepo?
Mume wangu bado alikuwepo, lakini mara baada ya ajali, hii ajali imeniathiri licha tu ya kuvunjika uti wa mgongo, lakini pia lile eneo ambalo limeathiriwa na kuvunjika, haja kubwa, haja ndogo siwezi kucontrol, na huku kote kuanzia eneo la kiuno mpaka miguuni hakuna hisia yoyote. Kwa hiyo hata siwezi control haja kubwa wala haja ndogo. Hivyo hiyo asante ilinipa changamoto na hata kupelekea mahusiano kutokuwa vizuri. Baada ya kuambiwa vile, nilimruhusu mume wangu aoe mwanamke mwingine. Hapo ndipo matatizo yalipoanza. Manyanyaso, mateso, hatimaye nikaondoka kwa yule mume wangu, nikaenda kuishi kwa marehemu baba. Kwa hiyo imekuwa ni mtu wa kuhamahama kutoka nyumba moja kwenda nyingine mpaka sasa hivi niko hapa Dar es Salaam. Tena nimeondoka kule nyumbani mwaka 2007, niliomba kujiunga na mafunzo ya ufundi kwa watu wenye ulemavu Yombo. 2008 mwezi wa pili ndio ikawa nimeondoka kule nyumbani na kuja huku mjini kuja kujiunga na mafunzo hayo. Kwa hiyo ikawa nimesomea mafunzo ya ufundi ushonaji, utengenezaji wa batiki, ikawa nimemaliza, nikaenda Kinondoni, pale nikasomea kompyuta, nikarudi, baada yake nikaenda tena Sinza Lion. Shekilango, Sinza Shekilango, kuna hoteli moja pale inaitwa Lego Hoteli. Pale nikasomea masuala ya sanaa.
Okay.
Kwa hiyo maisha bado katika upande wa mahusiano, kama ulivyosema nishapewa talaka tokea mwaka 2004 mpaka leo bado niko single na naendelea tu na mtoto wangu na mjukuu wangu. Baba mzazi kama nilivyosema tayari alishafariki miaka mingi. Niko na mama. Mama bado hajaolewa. Na binti yangu ndo kama hivyo tena. Sasa binti labda kutokana aiza jinsi wanavyoniona akasema si atakuwa mzigo. Yaani mpaka hata leo binti bado binti yangu bado yuko kifungoni. Hajapata ndoa mpaka leo. Japokuwa ni binti mrembo mzuri. Lakini kutokana na changamoto ya mama yake mpaka leo bado hajapata mwenza. Ila na mtoto mmoja wa kike ndio huyo mjukuu ambaye namzungumzia.
Sawa. La mwisho la kumalizia kwa Watanzania, unadhani kitu gani waweze kukusaidia au kukushauri kitu chochote kile ambacho utaona kitakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kwanza natakiwa kupata vifaa tiba vya mazoezi, nimepewa kule Muhimbili. Gharama zake ni hizi hapa, ni 3,967,000. Vifaa tiba kwa ajili ya mazoezi kama vinavyoonekana hii hapa. Pia sina makazi na hata upande wa usafiri. Na kama nitakuwa nimewezeshwa kimtaji nitafurahi zaidi, maana bado hali kwangu kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo changamoto zangu ni tatu: kupata hiyo vifaa tiba vya mazoezi, angalau nipate makazi ya kudumu na usafiri, na hata kuongezewa mtaji niweze kujikwamua mwenyewe pasipo kuwategemea watu wengine. Hilo ndo ombi langu. Bado tembea nazo barua hizi, lakini sijafanikiwa mpaka leo. Hii barua nilipata tokea mwezi wa 6, lakini mpaka leo sijapata hata shilingi ya kuweza kununua hivyo vifaa.
Sawa. Kwa majina yako?
Masha Mbise, Masha Hassan Mbise.
Rudia tena. Okay. Asante sana.
Labda namba za simu huenda kama kwa mtu yote ambaye anayeguswa kunisaidia kutokana na matatizo nilikumbana nayo na hata hivyo vifaa ambavyo nimetakiwa kuvinunua, anaweza kanisaidia kwa namba 0718 37 56 65 65, 0718 56 65.
Yeah.
Asante.
Hizi ni ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi. Hapa nazungumzia Dodoma. Naamini umemsikiliza, umemtazama vizuri kabisa. Kama una lolote Kama una chochote cha kuweza kumshauri au kama una msaada ambao unaona nikimpa basi atapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi kwa moyo mkunjufu, wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Basi tumsaidie mama yetu, dada yetu Masha Mbise. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Mimi naitwa Fadhili Komba kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.